Mungu ambaye ni wa kweli. Mungu ambaye ni wa kweli ana sifa gani? Ana sifa gani? Msomaji,
Ndio
kwanza Mungu wa Biblia ajieleze bila kumweleza, sawa eh?
ni kabisa.
27:5 Yeremia.
Inasema 27:5, kitabu ni cha Yeremia.
Ndiyo. Ajieleze yeye mwenyewe.
Inasema hivi 27:5, mimi nimeiumba dunia hii,
Inasemaje? Mimi nimeumba dunia hii.
wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi.
Basi Mungu wa Biblia asema mimi nimeumba dunia hii, wanadamu na wanyama. Sasa kati ya Biblia na Qur'ani ni kitabu gani kilitangulia kingine? Kwa sababu kama Mungu wa Biblia alitangulia na akaumba, huyu aliyekuja baadaye si muumbaji. Nisaidie Qur'ani, tafsiri ya Barwani 16:25 na unisomee commentary yake iko hapo chini. Inasema nini?
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo
Ehe. Kumbe waliotangulia ni watu wa Biblia.
wa Biblia,
Kwa hivyo Biblia ilitangulia nini?
Qurani,
Na Biblia ilipotangulia, Mungu ndani ya Biblia akasema mimi nimeumba, mimi nimeumba.
dunia hii, dunia hii.
Sasa Mungu aliyeumba dunia hii ni wa ukweli ama ni wa uongo? Mungu wa Biblia. Nisaidie Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa 9.
Inasema Wathesalonike wa kwanza 1, inasema hivi 1:9 Wathesalonike wa kwanza, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu
Inasemaje? Mstari wa 9. Inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Maliza. Na jinsi mlivyo mgeukia Mungu mkaachana na sanamu.
mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli
Ehe. Kumbe Mungu wa Biblia ako hai.
na ni wa kweli.
Naomba andiko moja kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Mungu wa Qur'ani yuko hai na ni wa kweli. Kunyesha mvua ya makunguru. Point number 2. Ni muumbaji na ni wa kweli. Unaona eh? Sasa kwa sababu ni wa kweli na yeye ndiye muumbaji, msomaji nisaidie 10:10, kitabu kinaitwa Yeremia.
Mwalimu, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli.
Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Kwa hivyo Mungu ndani ya Biblia amesema ni Mungu wa kweli. Sasa huyu wa Qur'ani sasa ni kitu gani kinaweza kusababisha tuseme ya kwamba si wa kweli? Nisaidie Qur'ani 92 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Inasema
Mungu wa Biblia ni muumbaji, tena ni wa kweli na ako hai. Biblia imesema hivyo. Haya sasa nisomee.
92:1, na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu,
Sasa huyu Mungu wa Qur'ani anaapa na usiku unapofunika kila kitu.
na kwa mchana uangazapo,
Tena huyu anaapa kwa mchana uangazapo.
na kwa aliyeumba kiume na kike,
Kumbe anaapa kwa aliye, sio yeye alifanyaje?
aliyeumba, aliumba.
Kwanza huyu wa Qur'ani amesema anaapa kwa aliyeumba. Kwa hivyo sio yeye aliumba, yeye anasema yeye aliyeumba. 57:3 Qur'ani.
57:3,
Sasa huyu Mungu wa Waislamu kwanza hana mfano, hafanani, hana mfano. Sasa Mungu ambaye hana mfano, mimi sijui anapatikana pande gani, labda awe sanamu. Soma hiyo.
yeye ndiye aliyeziumba, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho,
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa nini?
wa mwisho, naye ndiye
Ehe. Wa dhahiri.
wa dhahiri na wa siri.
Kwanza huyu Mungu wa Qur'ani anaangazia mwingine. Yeye ni wa mwanzo na wa mwisho, sio mimi, yeye. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani hasemi mimi ni wa kwanza na wa mwisho, anasema yeye ni wa mwanzo na wa mwisho. Kwa hivyo kwa sababu yeye anaongelea yeye, si yeye anajiongelea, anaongelea mwingine. Sasa anaweza kuwa huyu Mungu wa Qur'ani anaweza kuwa hata ni Muhammad mwenyewe, na nitakuja kukuthibitishia hiyo. Ana majina 99, Arhak, Araziz, bla bla. Haya majina yote Muhammad ndiye anaitwa hivyo, nitakuthibitishia baadaye. Nisaidie 38:5 Qur'ani.
38:5 Inasema hivi 38:5.
Qur'ani. Inasemaje? Eh.
Oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu.
Oh. Eh. Kumbe kuna miungu mingine ilifanywa kuwa Mungu Kumbe kulikuwa masanamu yalikuwa yanaitwa Mungu.
Mmoja.
Muhammad akakusanya hiyo masanamu yote akafanya akawa Mungu mmoja mkubwa. Wewe sanamu sikiwa sanamu 360 zikikusanywa pamoja, si ni kisanamu kimoja kikubwa sana?
Kabisa.
Ndio anasema Allahu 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 Akbar.
Akbar, Akbar.
Sasa kwa sababu ni kisanamu kimoja kikubwa, hicho kisanamu lazima kiwe cha kiume ili kiitwe Ala. Kikiwa cha kike kinaitwa Alata. 780 Qurani inasemaje?
Inasema 780 Quran inasema hivi.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi.
Aha. Ndio.
Inasema na katika walioharibu utukufu wa majina ya Mwenyezi Mungu,
Walioharibu majina ya Mwenyezi Mungu.
Makureshi na Waarabu wenzi wao waliokuwa wakiabudu masanamu na wakiwaitikadi kuwa ni waungu wanawake, ima wake zake Mwenyezi Mungu au watoto wake, walilichukua jina la Mwenyezi Mungu la Allah, yani Mwenyezi Mungu,
Aha. Twende. Aha. Maliza. Eh. Kumbe kusema ala ni kusemaje?
Mwenyezi Mungu si jina Mwenyezi Mungu.
Sio jina la Mwenyezi Mungu, ni kusema Mwenyezi Mungu. Maliza.
Wakampa sanamu lao la kike Alata.
Nani anaitwaje? Kumbe sanamu la kike linaitwaje?
Alata.
La kiume?
Allah.
Umeona hiyo? Umeona hiyo?